Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mimi naitwa Imayanga maarufu wa kulialia, natokea Kigamboni Mji Mwema. Kwa mechi ya leo, kwa mimi nikiangalia ni mechi kweli itakuwa ni tafu, lakini hawa sio saizi yetu sisi.
Kwa nini?
Yaani kama sasa kwamba anacheza na mtoto wa nasari.
Ukumbuki mara ya mwisho mlipata ugumu mkubwa kwenye kushinda?
Wale walikuwa wanatapatapa kwa kushinda. Mimi mara kwanza nilipata ugumu, lakini niliona kama wanaisumbua mahakama tu wenyewe, lakini jela ilikuwa pale pale.
Goli lako nasema lilikuwa la utata sana.
Hamna magoli siku zote na mtu siku zote lazima watu wakose sababu. Sasa kwamba leo mtu anaondoka duniani lazima chanzo kitakuwepo.
Kwa hiyo mna uwezekano wa kupata ushindi. Ulimsikia Fiston alichokisema jana?
Nilimsikia, lakini kwa mimi na imani, kwa sababu ndio maana nimekuja mapema kama muda kama huu kutoka Kigamboni Mji Mwema, kwamba nina imani 100% kwamba leo matokeo tunayapata mazuri. Ndio maana nimehamasisha mpaka wanayanga wenzangu. Nimesema yoyote ataopeleza hata kiingilio wanitafute mimi, niko tayari kumchangia mtu yoyote.
Sema we.
Nakwambia na kuhakikishia 100% mtu yoyote, mwana Yanga yoyote, hata kama upande wa pili wale makolo wale, kama watakuwa na kiingilio, mimi niko tayari kuwalipia mtu yoyote, kwa sababu kuna tiketi nimetoa 100 lakini za mzunguko. Mtu yoyote kama ana tiketi anitafute mimi mapema kabla sijaingia uwanjani, kwa sababu mechi ni jioni.
Kwa nini wananchi mnajiaminisha kiasi hichi?
Mtu unavyojiamini kufuatana kwamba familia yako kwanza ikoje. Umeona? Ukiwa na familia bora lazima utajiamini. Nyumbani kwako kama wanakula wanashiba, kwa nini usitembee kifua mbele?
Mbugani hao.
Ukiwa maskini au ukiwa hali ngumu lazima utatembea mikono imerudisha nyuma, unajiuliza kwamba mimi naishi vipi leo. Lakini mimi natembea kifua mbele kwa sababu na imani kwamba familia yangu inakula, inafanya chochote. Sasa kikosi changu cha wananchi. Kwa sababu mpaka sasa hivi sioni timu yoyote mimi Afrika hapa kunizuia.
Afrika.
Sioni timu yoyote kunizuia mimi. Kwa kikosi changu hichi nilichokuwa nacho mimi. Kwa sababu mimi tangia nizaliwe, mwana Yanga yoyote kama anabisha kikosi hichi tangia nizaliwe. Sijajua huko zamani huko kuna 80 ngapi huko.
Mimi napasha hapa nipo kama
77.
Kuna 77 sijawahi kuona kikosi, lakini kikosi kwa sasa hivi mpaka mimi nakuwa mimi hichi ndio nakiona ndio kikosi bora.
Kwa hiyo leo magoli yanaweza kawa zaidi ya moja.
Mimi nategemea natarajia wiki unapunguza dada ukisema moja.
Apige GEITA GOLD bao
wiki. Na kama dada anabisha mimi navua shati hapa hadharani kama watashindwa kufungwa. Kama watashindwa kufungwa wiki GEITA GOLD, mimi wanitafute watu. Na gari hii hapa.
Kwani jana mtani ameondoka na hat-trick pale Jean Baleke. Vipi leo wananchi wategemee kuona hat-trick?
Sisi sio hat-trick, sisi ni nyingi. Kila mchezaji mmoja mimi natarajia kwamba atafunga magoli manne manne.
Acha kuturusha basi.
Sio kurusha, ni uhakika, ni uhakika. Na nimeomba msamaha mimi Msukuma. Nimeomba msamaha GEITA GOLD kwamba naombeni kwa leo mnisamee, mnisamee kwanza kwa leo, tutakutana wiki ijayo, nikamwambia vile.
Sawa, umetisha sana Ima.
Asante dadangu.
Au una neno lingine la kuambia wananchi?
Neno lingine la kuambia wananchi kwamba sasa hivi waanze kushona suti kila mwananchi. Kwa sababu tunatarajiwa kupokea kombe.
Kombe gani? Kombe lipi?
La ligi pamoja na FA na hilo shirikisho.
Kwa nini mnajigawa makombe yote hayo?
Tuna uhakika na kikosi. Tuna uhakika na kikosi. Wewe hebu niambie sasa hivi mwananchi gani aliyokuwa na afya mgogoro sasa hivi?
Hebu tuangalie hapa.
Ukimwona mtu yoyote mwenye afya mgogoro hata kama kavaa jezi ya Yanga atakuwa sio mwananchi. Atakuwa hiyo ni feki.
Kwani wananchi mabonge?
Angalia mimi sasa hivi afya yangu.
Angalia.
Angalia sasa hivi kila mwananchi.
Tuko hivi.
Angalia kila mtu yuko fiti.
Watu
mkono kwa mwananchi kaishiwa mipango.
sasa Hebu angalia kwanza. Tuko vipi
Au tumependeza.
Wewe mwenyewe ukiangalia shafu dodo na wasiwasi kama sio upande wa kwetu.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.